In fact, the largest network ya barabara in Kenya in one single county is in Kiambu County. Mau Mau peke yake. Mau Mau, barabara za Mau Mau ni 240 kilometers. My commitment kwenu, nataka mnisikize vizuri. Hiyo barabara yote ya Mau Mau nilikuta ikiwa 20%. Sawa sawa. Sasa tumesukuma nyingi, imepita 50%. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ni kwamba hizo barabara zote 240 kilometers, sasa niko na pesa ya kuzikamilisha hiyo barabara zote. Nyinyi mnanielewa? And that is my commitment to the people of Kiambu. Tuko na barabara pia ambaye nilienda China nikaongea na marafiki zetu huko, wakatupatia pesa kupitia kwa banki inaitwa CDB. Sasa tuko na barabara 90 kilometers ambaye ina cover ile inaitwa Kiambu Raini, hiyo barabara zote hapo Kiambu yote, ambaye ina cover Kiambu, ina cover Kabete, ina cover Limuru na ina cover Kiambaa kwa Kawanjiku, si ndio? Hiyo barabara kilomita 90, hiyo kilomita 90 tuko na pesa yake in full, na hiyo barabara sasa tumelipa last week, na tunataka tutatengeneza hiyo barabara tukamilishe. Tuko na barabara nimeulizwa sana na Mheshimiwa Kahangara ya ile ya kutoka Ruiru Githunguri Uplands. Mnajua mimi nilianzisha hiyo barabara mbeleni, lakini ilikuja ikakwama hapo baada ya Githunguri hapo, si ndio? Sasa tumepatiana kandarasi mpya, hiyo barabara sasa tutajenga, tutakamilisha. Tuko na barabara ambayo pia nilienda nikatafuta pesa, mlisema tufanye dualing ya barabara ya kutoka Pangani kwenda mpaka Kiambu. Hiyo barabara ilikuwa imetangazwa na watu wa Kenha, lakini mambo haikuwa imekamilika, hatukuwa tumemaliza ku sign off pesa yake. Sasa tumemaliza ku sign off pesa yake. Mwezi ujao KURA watatangaza hiyo barabara ya shilingi bilioni 22. Nyinyi mnanielewa? So tutafanya dualing kutoka Pangani na tutaweka spur roads hapo ile market yote na mahali kidogo kidogo hapo mpaka Kiambu College pale nini, tutaweka hizo barabara zote. Vile vile barabara kubwa ya Northern Bypass kutoka Ruaka mpaka ishikane kule juu. Hiyo barabara vile vile ya Northern Bypass tumeweka shilingi bilioni 20. Nyinyi watu wa Kiambu mnanisikia? Hiyo barabara ya Northern Bypass tumeweka pesa, tunaanzisha before the end of this year. There is some signing agreement ambazo zinaendelea. Tuko na ngojea pole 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 pole. Tuko na barabara ambayo tulikubaliana na nyinyi saa hizi, hii ya kutoka hapa James Gichuru mpaka ipite Limuru, hii Kangemi hapo tunamaliza interchange, Gitaru tunamaliza interchange, Kamandura tunaweka interchange, Na tayari contractor yuko pale, nyinyi mnajua. Wale wa kutoka pale, watu wa kutoka pale, mumeona contractor ama mjaona? Mumeona? Very good. Hiyo barabara pia nataka before early next year tuwe tumemaliza. Alafu nitakuja huko Novemba tuanzishe ile ya kutoka sasa hapo Kamandura kwenda mpaka Nakuru kule Mau Summit. Nitakuja kuanzisha hiyo dualing ya kuweka barabara, na tukikuja tutajenga hiyo barabara ya juu tuweke dualing, na tutaweka dualing pia ile ya kwenda Mai Mahiu mpaka Naivasha. Tufanye yote iwe dual carriage. Tumekubaliana? Vile vile tuko na, nilikuwa pale Juja, Juja Farm, si ndio? Watu wa Juja Farm, Munyu, piga kona mpaka iungane na barabara, si ndio? Hiyo barabara tumemaliza procurement, mutaona contractor hapo na tutawajengea na tutakamilisha. Tuko pia na barabara nyingi, lakini wacha, let me just mention a few. Tuko na barabara ile ya kutoka Thika Magumo kwenda mpaka flyover. Huyu mtu amenisumbua sana, huyu Kororia. Eh? Amenisumbua sana. Lakini I want to tell you, mheshimiwa, na watu wako wa kule Gatundu North, hiyo barabara iko katika mtaratara yetu, tunawajengea, tutamaliza hiyo barabara. Tuko na barabara ingine nilikuja juzi pale Bata kwenda Murengeti. Hiyo vile vile tumeweka kwa mpango yetu. Kuna barabara nilikuja pale Githunguri, Karia Ikinu. Nasikia iko na maneno. Hiyo pia tumeweka pesa kwa budget, tutawajengea. Ndumboine, Kanyerere, Gitaru bila vile. Sambezi, Nderi vile vile. Gatukuyu, Matara vile vile. Ngewa, Kamuchege, Kagwe. Na zingine Kasharage, Kangongo pia tumeweka pesa. Na tuko na barabara nyingi, hata sitaki, niko na mtaratara mrefu hapa.